Hatimaye Rayvanny ameonyesha kitu gani ambacho kimepoteza takriban shilingi milioni 70 ambazo aliziongea jana. Ni kwamba katika maandalizi ya show ya Wasafi Festival huko Mbeya, jamaa alikuwa amejenga bwawa uwanjani. Na hili bwawa alijaza maji na lengo lake lilikuwa ni kuingia na boti, na boti ilikuwa tayari kabisa imeandikwa next level na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujenzi ulianza siku kadhaa, mafundi wakawa wanachimba pale, ujenzi kabisa, bwawa likawa limejengwa katika uwanja huo. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba baada ya bwawa hilo kukamilika, sijui nini kilitokea, likawa limebomoka upande fulani. So hiki ndio kitu ambacho kimemuuma kwenye show. Kama umeitazama show ya Wasafi Festival, amefanya tofauti, ametengeneza kama garden fulani. Hiyo ni plan B. Plan A ilikuwa ni kuingia na boti stejini. Sasa unaona hii hapa video ameishare na kuandika, hii show niliokuwa nimepanga na timu yangu ilikuwa ni show ya ndoto kwangu. Nimeiota kwa muda mrefu sana, yani kuweka maji na kuingia na boti. Lakini sehemu ya uwanja wa show ilikuwa ndoto yangu kufanya show ya tofauti nyumbani kwangu, ambayo muda huu nilikubali kutumia kiasi kikubwa sana cha pesa kivyovyote vile ili nifanikishe. Huwa napofanya idea yoyote, umakini mkubwa sana ndo huwa tunautanguliza mbele. Yaani licha ya kutafuta mainjinia na watu waliobobea kwenye sekta ya matengenezo, ila plani yangu yote haikufanikiwa. Akaweka emoji ya kulia. Timu yangu na mimi wote tuliingiwa na huzuni kubwa sana. Ikabidi nianze kuwafariji, kuambia hakijaharibika kitu, wakati ukweli ni kwamba mambo yaliharibika licha ya usimamizi mzuri. Majaribio mengi na kujiridhisha kuwa kazi imekamilika, hadi nikapata nguvu kutafuta boti, maana swala letu lilikamilika na tukawa tunasubiri majaribio ya boti. Ila watu wasiokuwa na nia njema pia waliweza kukamilisha jaribio lao, maana upande uliodondoka ulitobolewa mashimo chini kipindi tupo busy na matengenezo mengine ya idea yetu. Nimejifunza kupokea furaha sawa na huzuni, na kila linalotokea lina sababu. There is always next time. Changamoto ni sehemu ya maisha, ila kukata tamaa hilo sio chaguo langu. Kwa hiyo kama ambavyo umeona hapa ni kwamba jamaa alijenga kabisa bwawa, na kweli gharama nyingi imetumika. Kulikuwa ni ujenzi kabisa mkubwa ambao umefanyika uwanjani hapo. So watu wanampa pole hapa, akiwemo Mbosso ambaye amemwambia kwenye mipango yetu Mwenyezi Mungu pia ana mipango yake, tumshukuru kwa yote, keep going Vanny Boy. Sud Brown amwambia engineer kazingua, pole, pamoja na comments za watu wengine wengi vile vile. Naona kuna mtu wa construction hapa amesema hapo mzee lazima lingebomoka tu, ni swala la muda, msilaumu mtu, ila pool mmejengea juu na ni pana sana, ila mngeshusha chini kwa kuchimba urefu wa hiyo pool ndio mjenge, maji huwa yana nguvu sana. Pamoja na wengine vile vile hapo wanampa pole, lakini huu ni uthubutu ambao Rayvanny aliamua kufanya katika kuhakikisha kwamba anawapa burudani wakazi wa Mbeya. Lakini tumeona na sasa kweli kwenye stage ya Wasafi imekuwa ni ushindani mkubwa wa kutengeneza stages nyingine tena. Tumeona Diamond akiweka makontena, Zuchu akiwa na darasa, Whozu, Billnass nao vile vile wako moto kweli kweli katika kutengeneza ubunifu kwenye stages hizi. Sijui hizo shows zingine zilizosalia za Wasafi Festival itakuwaje, lakini inaonekana kwamba ushindani ni mkubwa wa kutengeneza entrance za hatari. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.